Ni CRDB Federation Cup, mnyama Simba Sport Club anashuka dimbani kumenyana na TRA United, na hii ikumbuke kwamba ni hatua ya robo fainali ya mashindano ya CRDB Federation Cup FA, na ambaye atashinda kwenye mchezo huu basi moja kwa moja atafuzu hatua inayofuata. Hatua inayofuata ni ya nusu fainali. Sasa swali limebaki, je, kati ya wekundu wa Msimbazi na TRA United nani ataweza kufuzu kwenye hatua inayofuata? Na ikumbuke kwamba Simba Sport Club na TRA ni mchezo mgumu sana, kwani kwenye NBC Premier League wamekutana pale jijini Arusha, ambapo mchezo huo ulimalizika kwa sare ya bila kufungana. Sasa timu zote mbili zipo na kisasi, Simba Sport Club akihitaji matokeo mbele ya TRA United, lakini pia TRA United amekuwa na mwendelezo mzuri kwenye NBC Premier League na anahitaji matokeo mbele ya wekundu wa Msimbazi kufuzu hatua inayofuata. Sasa haya na mengine mengi utayapata hapa, lakini kubwa kuliko ni kocha wa Simba Sport Club Steven Barker ametangaza mabadiliko ya kikosi chake, na hii yote ni kutokana na wachezaji ambao walikuwa majeruhi saizi wamepona, hivyo basi amelazimika kufanya mabadiliko, na mchezaji ambaye alikuwa majeruhi amepona ni muhimili wa Simba Sport Club Lucien Delac ambaye hatukumuona kwenye mchezo uliopita dhidi ya Mashujaa kutokana na majeruhi aliyoyapata. Sasa Lucien Delac tayari amerejea kwenye kikosi na kupona majeraha aliyonayo, hivyo basi kocha Steven Barker ameamua kufanya mabadiliko kama ifuatavyo. Sasa hili uende kupata kile kilicho bora na uendelee kupata taarifa nzuri kutoka kwetu, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia usiache kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho. Sasa hapa tunaenda kutazama mchezo wa Simba Sport Club dhidi ya TRA. Mabadiliko ya wekundu wa Msimbazi ni kama ifuatavyo. Namba 1 ni Jibli Tanja Kasal ambaye amekaa kwenye milingoti mitatu ya wekundu wa Msimbazi, lakini namba 2 ni Duchu amechukua nafasi ya Shomari Kapombe baada ya Shomari Kapombe Baba Esther kupata majeraha, lakini pia Kapombe tujamuona kwenye mchezo uliopita dhidi ya Mashujaa. Namba 3 ni Nixon Kibabage, namba 4 ni Toule na namba 5 amerudi Lucien Delorme baada ya kupata majeraha. Kocha Steven Barker ameamua kuanza na Lucien Delorme, lakini namba 6 ni Kagoma na namba 7 ni Gueye, namba 8 ni Kante, namba 9 ni Elie Mpanzu, namba 10 ni Clatous Chota Chama na namba 11 ni Oula. Sasa hichi ndicho kikosi cha Simba Sport Club, mnyama mwituni ambaye anaenda kuindana na TRA United. Sasa baada ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi kusikia ama kuona kikosi cha kocha Steven Barker, wamekuja na komenti nyingi sana, wengi wao wakisema wanaitakia Simba Sport Club ushindi, kwa maana wamekuwa wakimwamini kocha Steven Barker ambaye amekuwa na mbinu tofauti tofauti na anafanya rotation ya kikosi. Sasa wewe unayetuangalia, wewe unayetutazama, bado hujatuambia, je, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi? Lakini pia utuambie, je, unaitakia Simba Sport Club ushindi ukiwa mkoa gani? Tukutane kwenye comment hapo. Hii ni Tubone na mimi ni Tubone, hadi wakati mwingine, keep watching, bye bye.